Tanzania wamepewa rai ya kutofumbia macho vitendo vya utekaji na mauaji vinavyotajwa kutokea na kuota mizizi hapa nchini siku za hivi karibuni. Badala yake, wanapaswa kuchukua hatua za kila mmoja anayeona inamfaa, ikiwemo kupaza sauti ya kupinga vitendo hivyo vinavyokwenda kinyume na sheria na katiba, hasa katika kusimamia haki ya kutoa maoni na kuishi. Wito huo umetolewa na mwenyekiti wa Baraza la Vijana wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo BAVICHA mkoa wa Geita, Justin Octavian, alipofanya mahojiano kwa njia ya simu na Jambo TV leo Septemba 21, 2024 kuhusiana na madai ya kutekwa na kisha kupatikana kwa kada na hamasa wa chama hicho ambaye anaitwa Hamisi Omar Hamisi, ambapo katika maelezo yake amebainisha kuwa kada huyo mkazi wa wilaya ya Chato anadaiwa kutekwa Septemba 7, 2024 na kuja kupatikana siku ya Septemba 19, 2024.
Kwa majina yangu ninaitwa Justin Octavian Antoni, ni mwenyekiti wa baraza la vijana wa Chadema kwenye mkoa wetu wa Geita wenye majimbo 7 ya kiuchaguzi ambayo ni jimbo la Chato, jimbo la Mbogwe, jimbo la Geita vijijini, jimbo la Busanda, jimbo la Geita mjini na jimbo la Bukombe. Mnamo tarehe 7 mwezi huu wa 8 tulipotelewa na kijana wetu wa chama, ni mlinzi wa chama kama hamasa, ambaye alikuwa anafanya kazi zake kwenye mji wa Chato. Na katika ule mji wa Chato alikuwa akifanya kazi na mwenyekiti wa baraza letu la wazee Chadema kwenye mkoa wa Geita. Kwa hiyo alikuwa akiishi pale, alikuwa akimsaidia kazi mbalimbali za hapa na pale, hasa hasa za uchomaji wa chipsi. Lakini kijana huyu kwa makazi kabisa na kuzaliwa ni mtu ambaye anatokea jimbo la Busanda kwenye kata moja inaitwa kata ya Nyarugusu. Kwa hivyo siku hiyo ya tarehe 7 akiwa katika mihangaiko yake ya hapa na pale katika kufanya kazi zake, alipotelewa kwanza na simu ambapo tarehe 7 mwezi wa 8.
Tarehe 7 mwezi gani? Mwezi wa 8, okay.
Yes, kwanza alikuwa amepotelewa na simu yake ambayo inadaiwa kwamba ilichukuliwa na rafiki yake. Sasa katikati ya kumfuatilia yule rafiki yake ambaye alikuwa anafanya naye kazi pale, akaenda, yani akiwa anamfuatilia kwamba ameelekea sehemu fulani,
Kwa maana huyo rafiki yake aliiba, unamaanisha?
ni kama aliiba. Kwa hivyo alitoka sasa anakwenda kutafuta usafiri ili kusudi aende akamfuatilie yule mtu.
Mhm.
Maana yake alipewa taarifa kwamba yule bwana ameelekea maeneo ya stendi ya akiwa Chato sasa pale.
Mm.
Kwa hivyo akiwepo sasa pale, alichokifanya wakati anatembea kidogo kuelekea kutafuta usafiri, akamuona rafiki yake ambaye ni bodaboda.
Mhm.
Akasema sasa kwa sababu rafiki yangu yule pale, basi ngoja nikajaribu kuzungumza naye ili kusudi anipe ile pikipiki. Lakini kwa bahati nzuri ama kwa bahati mbaya ni kwamba yule rafiki yake ambaye angeweza kumpa ile pikipiki alikuwa tayari yuko na mtu pale, alikuwa na watu fulani ambao hakuweza kuwafahamu, wanafanya conversation kama mabadilishano yani wanazungumza fulani hivi.
Mm.
Na yule bwana alikuwa yule bwana bodaboda alikuwa yuko na watu fulani ambao walidhaniwa kuwa ni polisi, kwa sababu walikuwa na gari ambayo wenyeji wa Chato akiwemo na mwenyekiti wa baraza la wazee anakiri kwamba gari hilo linatumika mara nyingi, linatumika na OCD. OCD ndio anakuaga nalo mara nyingi, na lilikuwa na namba 232 BMK.
Mhm.
Kwa hiyo wakati huo
Anakuwa nalo kwa maana ya gari lake binafsi.
wanadai anakuwa nalo kwa maana ya gari lake binafsi.
Mhm.
Wakati huo akiwa amesimama pale anamfuata sasa yule kijana kwamba ampe pikipiki afuatilie huyu mtu alienda na simu yake. Akiwa sasa wakati anazungumza na yule bodaboda, akashangaa yule bodaboda hampi ushirikiano unaotakiwa. Kumbe tayari na yeye alikuwa yuko tayari kwenye target. Kwa hiyo kilichofanyika ni kwamba walimdaka pale pale, kwa sababu inaonekana ni kama yule aliyebeba simu na yule bodaboda ni kama kuna namna fulani ni kama walikuwa wanawasiliana, Kwa sababu yule bodaboda anamfahamu huyu kijana, wanafahamiana. Kwa hata yeye alisogea pale karibu na gari ambapo yuko yule bodaboda akitaka kwamba ampe pikipiki afuatilie hiyo nani simu yake, lakini kimsingi alikuwa wanafahamiana na yule bodaboda. Kwa lakini kwa sababu wanafahamiana, akaanza kumuongelesha kwamba aweze kutoa mawasiliano yaliyo sahihi tu au aweze kuwasiliana naye ili ampe pikipiki, lakini yule bodaboda hakuonesha mawasiliano vizuri.
Mhm.
Akaonekana kama na yeye yuko ana kiwewe kwa sababu anahojiwa na watu ambao na yeye ni kama hawafahamu. Kwa kilichofanyika haraka iwezekanavyo pale alidakwa akaingizwa kwenye ile gari. Ilikuwa ni Noah
Aliyokuwa amedakwa sasa ni yupi? Ni yule mtu wenu sasa.
huyu kijana wetu.
Mhm.
Ilikuwa ni Noah ambayo ile Noah ilikuwa ni Noah ya aina nyeupe fulani, ambapo akaingizwa kwenye gari. Alipoingizwa kwenye gari alivalishwa kitambaa haraka sana ambacho kilimfunika maeneo yote, na haraka haraka wakamfunga pingu kwa nyuma. Yule kijana wakaondoka naye.
Mhm.
Walivyoondoka naye, kwa sababu yule bodaboda alichokifanya akaanza kuifuatilia ile gari wapi inaelekea. Alipoifuatilia wapi inaelekea, anasema kwamba ilielekea maeneo ya kituo cha polisi, lakini hawakuingia kituo cha polisi, walienda maeneo ambayo ilikuwa ni ya uficho hapo hapo kituo cha polisi. Baadaye ikapotea ghafla. Basi kwa sababu mwenyekiti wa baraza la wazee ndiyo alikuwa anaishi na yule kijana, alikuja kuelezwa akasema, kwa sababu imeshakuwa usiku, mimi nitakwenda kesho nikaulize kama kijana wangu amepelekwa pale na niulize kosa lake ni nini. Lakini walipokwenda kesho yake ambao ni tarehe 8 sasa, walikuta hawakupewa ushirikiano wowote, waliambiwa kwamba yule kijana hajaonekana maeneo hayo kwenye kituo cha polisi hicho.
Mhm.
Basi kuanzia hapo zikaanza sasa harakati za kuanza kumtafuta na kuulizia wapi na wapi, kila sehemu ambapo waliweza kufanya ufuatiliaji, hasa mwenyekiti wa baraza la wazee, kwa kweli hakuweza kupata ushirikiano wowote. Ndipo na sisi tulipokuja kupata taarifa sasa kama uongozi wa mkoa, kwa sababu tulikuja kupata taarifa kwamba kijana wetu Hamasa ametekwa na hajulikani alipo mpaka sasa. Tukaendelea kufanya,
Nyie mlipata taarifa baada ya muda gani sasa?
tulikuja kupata taarifa kwa kweli, taarifa zilitoka ndani ya siku 3-2, kwa sababu yule mzee ni mwenyekiti wa baraza la wazee, kwa alitoa taarifa haraka sana iwezekanavyo. Lakini mimi binafsi mwenyekiti wa vijana nilichelewa kupata taarifa kidogo, kwa sababu sikuwa nimepata taarifa, kwa sababu sikuwa nimepata taarifa vizuri, kwa sababu wale wazee walikuwa wakiamini kwamba kwa namna yoyote kijana yule atapatikana tu.
Okay. Mhm.
Yes, kwa hiyo nilipokuja kugundua kwamba kijana yule pia anatokea maeneo ambayo mimi binafsi ndiko ninakotokea, kwa kweli ilinipeni sana, nikaanza sasa ku tweet kwenye mitandao ya kijamii nikitoa taarifa kwamba kijana wetu hapatikani, na nilifanya mahojiano kwenye chombo kimoja cha habari, na baada ya siku kadhaa ni juzi amepatikana sasa akiwa kwenye mikono ya polisi, ambapo sasa polisi pale
Juzi kwa maana ya tarehe ngapi?
ilikuwa ni usiku wa kuamkia juzi,
Okay. Mhm.
yani tarehe 19, usiku wa tarehe 19.
Mhm.
Na kwa hiyo yule kijana baadaye nilipokuja kuongea naye anasema kwamba watu waliomteka walikuwa hakuweza kuwatambua.
Kwa hiyo unaweza ukasema maana yake amekaa almost karibu mwezi mzima.
Naam, yani ilikuwa ina siku 14 plus, kwa sababu nitoka tarehe 7 mpaka tarehe 19.
Kwa hiyo kumbe sio tarehe 7 ni ya mwezi wa 9, sio wa 8 sasa.
Ilikuwa ni tarehe 7 ya mwezi wa, kuna somewhere nitakuwa nime misplace tarehe, ni tarehe 7 ya mwezi wa 9 huu,
Wa 9 sio wa 8.
sio wa 8.
Okay, naendelea.
Yeah. Kwa hiyo ni zaidi ya siku 14.
Mhm.
Naam, kwa hiyo baadaye sasa nimepata kufanya naye mahojiano, akadai kwamba watu waliomchukua hakuweza kuwatambua kwa kweli, lakini alitambua kwamba alikuwa anabadilishwa vituo hadi vituo, alikuwa anapelekwa vituo mbalimbali, anapelekwa huku, anapelekwa huku, na aliweza kutambua kama ni vituo vya polisi kwa sababu ya maongezi aliyokuwa akiyasikia alipokuwa kwenye maeneo hayo. Lakini kuna maeneo pia Alikuwa akilazwa kwenye gari, kuna maeneo mengine alifika akawekwa kituo cha polisi, akawekwa ndani kwenye chumba chake peke yake. Kwa hivyo
Nyinyi mmepataje taarifa kwamba mtu huyo yuko chini ya polisi? Yaani ilikuwaje situation ya mawasiliano mpaka nyinyi mkajua yuko chini ya polisi? Kwa sababu nasema mlitafuta alafu vituo vyote mliambiwa kwamba huyu mtu hayupo.
Tulitafuta kwenye vituo vyote tukaambiwa yupo, lakini kwa maelezo yake, kwa mahojiano yake kwa leo ndivyo amethibitisha hivyo kwamba maeneo mengi aliyokuwa anapelekwa ilikuwa inaonekana ni kama kuna maeneo alikuwa ni vituo vya polisi, na sio inaonekana tu, kuna siku amelazwa kituo cha polisi ambacho aliwekwa kwenye chumba chake binafsi, na walikuwa wanamhoji, wanadai kwamba wanahitaji kupata taarifa za mtu fulani. Kuna mtu fulani wanamwambia kwamba kuna mtu fulani ambaye anaishi Chato, mara sio alikwenda kusomeshwa na chama, mara sio nini, wanamuhitaji. Kwa hiyo akawa anawaambia kwamba mimi sifahamu na wala simuelewi huyo mtu. Naam, kwa hiyo akaendelea kwa kweli katika hali hiyo, lakini anadai kuna siku moja ambayo walimchoma sindano kwenye mkono wake wa kushoto, kwenye bega kwa chini, walimchoma sindano takriban sindano tatu, ambazo hizo sindano anasema kuna muda walikuwa ni kama wanavuta damu sana ama wanaingiza kitu fulani kwenye mwili wake. Kwa hiyo hakuweza kujua kwa sababu alikuwa haoni muda wote, alikuwa amefungwa kitambaa usoni na amefungwa pingu pia. Kwa hiyo hakuweza kutambua nini kinaendelea. Ndivyo sasa nafikiri sasa hivi tuko tunaendelea kufanya utaratibu wa kuhakikisha kwamba tumempeleka kwenye vipimo ili kusudi aweze kufanyiwa vipimo, isije ikawa kwamba labda pengine walimuinject vitu ambavyo vinaweza vikamletea madhara kwenye mwili wake.
Kwa ujumla sasa ukiangalia, nataka turudi hapa kwenye tarehe 19, siku ambayo amerudishwa.
Ndio
Amesema amepatikana. Hii mazingira maana yake yeye alikuja nyumbani kwa sababu amesema ni usiku, ama nyinyi mlipigiwa simu na polisi kwamba mtu wenu yuko hapa? Yaani mazingira ya nyinyi kufahamu kwamba mtu amepatikana yalikuwaje na umewasisha polisi
mwenyekiti wa Bazecha, mwenyekiti wa baraza la wazee alipigiwa simu na polisi
usiku huo?
akaambiwa kwamba kijana wetu amepatikana, akawaambia kwamba amfate. Kwa hiyo akafika pale kwenda kumfata, lakini kwa maelezo ya yule kijana ni kwamba kabla hajaja kwenye mikono ya polisi, wakati wa mizunguko yote inayoendelea, alitolewa kwenye gari, alibadilishwa kwenye gari akiwa amefungwa vile vile pingu na nini, akatupwa kama maeneo fulani ya kituo cha polisi. Alipotupwa pale akaja kushtuka, wanamtolea kitambaa, yuko kwenye mikono ya askari polisi ambao walikuwa ni kama wanne kwa haraka haraka.
Kwa hiyo polisi ni kama wamemuokota,
Yes.
si ndio?
Hatuwezi kujua kama ni kama wamemuokota ama namna gani, kwa sababu kwa maelezo yake ni kwamba alikuwa kwenye, yani alivyotupwa alitupwa maeneo ambayo yuko kwenye mikono ya polisi, yani alishangaa yuko kwenye mikono ya polisi. Lakini hatuwezi kusema kama wamemuokota ama namna gani, kwa sababu gari lililomchukua lilikuwa ni gari ambalo lilikuwa linaonekana, na kwa jinsi ambavyo wanasema wakazi wa Chato ni kwamba lilikuwa linaonekana ni gari ambalo linatumiwa na OCD na namba zake zinajulikana, ambazo ilikuwa ni T 232 DMK.
Okay, kwa hiyo kwa alipofika pale yeye alihoji huyo mwenyekiti wa Bazecha kwamba pengine huyu kijana ameonekana kwenye mazingira gani, ama hakuhoji?
Alihoji, lakini mahojiano aliyofanya pale kwa kweli hawakuweza yani hakukuwa na ushirikiano kuonesha kwamba kuna jambo fulani limefanyika la namna hii, kwa sababu walijaribu tu kutoa maelezo kwamba kijana huyu tulikuwa tunakuwa tunatafuta kijana mwingine ambaye walikuwa wanawasiliana naye, ndio tulikuwa tunamhitaji. Walitoa maelezo ambayo kwa kweli hayakuwa ya kuridhisha sana, lakini walimtaka yule kijana arejee siku ya tarehe 23 kwenda kufanyiwa mahojiano zaidi,
Kwa maana ya Jumatatu sasa.
kwa maana ya Jumatatu.
Kwa Jumatatu ndo anaenda kutoa maelezo polisi.
Ndio.
Kijana anaitwa nani?
Anaitwa Omari Hamis Omari.
Omari Hamisi Omari ni mkazi wa Chato.
Ni mkazi wa kwa kazi anafanyia Chato, lakini ni mkazi wa Nyarugusu. Ni mkazi wa anatokea Nyarugusu, jimbo la Busanda.
Okay.
Kwenye jina sahihisha kidogo ni Hamisi Omari Hamisi.
Hamisi Omari Hamisi.
Yes.
Kwa ujumla sasa, jambo gani ambalo nyinyi inaonekana kuwatia wasiwasi wakati vyombo vya dola vimesema vitaanza kufanyia mahojiano Jumatatu? Shida, mashaka yenu makubwa yako kwenye eneo gani?
Mashaka yetu makubwa, cha kwanza ni namna ambavyo yule kijana alikamatwa, kwa sababu kumekuwa kuna changamoto sana. Wakati mwenyekiti wa baraza la wazee anamchukua huyu kijana anaendelea kuishi naye pale, kulikuwa kuna mzozo wa masuala ya bendera kwenye maeneo yake kwenye maeneo yake ya ambayo anafanyia kazi yule mzee. Alikuwa akisimika bendera ya Chadema inang'olewa na nini na nini, lakini huyu kijana kwa sababu ni hamasa wetu alipambana sana juu ya kuhakikisha kwamba bendera zile hazing'olewi hovyo hovyo. Kwa hiyo wasiwasi wetu wa kwanza ni namna ambavyo ukamataji unafanyika. Lakini wasiwasi wa pili ni kwamba tumekuwa tuna matukio haya yamekuwa endelevu sana na watu wanachukuliwa kwa njia ambazo kwa kweli si halali, sio za kipolisi. Watu wanaowachukua wengine wanakuwa hawafahamiki kwamba ni watu gani, na baadaye kingine tunashangaa mtu anakaa anakuweko huko zaidi ya siku 10 na ngapi, baadaye anakuja kupatikana kwenye kituo cha polisi ambacho kimsingi mwanzoni walituambia hayupo. Kwa kweli hiyo inakuwa inatutia mashaka, na ndio maana tunaendelea kusisitiza kwamba mambo haya kwa kweli yanapaswa kukoma.
Kwa nini usihisi kwamba wakati mwingine labda anaokotwa na watu wengine then wanapeleka taarifa polisi kama sehemu ya vyombo vya usalama, na badala yake mnahisi moja kwa moja kwamba jeshi la polisi ndio wahusika, kwa sababu mlienda na waliwaambia huyo mtu hakuwepo?
Hatuwezi kuhisi hivyo kwa sababu yule kijana, kwa mfano, kwa mazingira ya huyu kijana wetu, yule kijana alikamatwa chini ya watu ambao kimsingi wana kila kitu kinachoonyesha kwamba ni polisi, wana pingu. Pingu hizo zinapatikana kwa polisi, hakuna sehemu ambapo watu wengine wanamiliki pingu, wanaruhusiwa kumiliki pingu. Lakini pia kingine kilichoonyesha ni zile namba zilionyesha kwamba hii namba za gari zilionyesha kwamba gari hili linatumiwa na polisi. Lakini bado haitoshi. Ukimuuliza vizuri huyu kijana, pamoja na kwamba wengi wao hawatambui, lakini yuko mtu ambaye anajaribu kumtambua. Yuko mtu ambaye anajaribu kumtambua kwamba amewahi kumuona kwenye kituo cha polisi. Yuko mtu mmoja ambaye anajaribu kumtambua, japo hakuweza kumtambua kwa jina, lakini walau kwa jinsi alivyo.
Na kwenye hiyo jambo la sindano sasa mnahisi nini? Maanake umegusia swala la sindano kwamba alipigwa sindano sijui.
Naam, sisi tunafikiria kwamba inawezekana kwa sababu waliomteka ni watu ambao kwa kweli hatuwezi kujua walikuwa na lengo gani, hatuwezi kujua walikuwa na nia gani, kwa sababu bado hatujafanya vipimo. Tunahitaji kwanza tukafanye vipimo, tukamfanyie vipimo ili tuweze kujua what's going on, kwamba tujue nini kinaendelea, labda pengine wamemdhuru ama namna gani, kwa sababu inaweza pengine akawa amepewa sumu, huwezi kujua. Tutakwenda kufanya vipimo ili tuweze kujua.
Okay, kwa nini hamjampeleka hospitali na mtu ambaye kimsingi hamkuwa naye muda mrefu na amekuja anajilaguza hivyo tena?
Tayari ninavyozungumza na wewe mpaka sasa tayari tumekwenda naye, tuko naye, yani tuko tunafanya process hizo kuhakikisha kwamba anaingia kwenye vipimo.
Afya yake ikoje kwa sasa?
Kwa sasa afya yake sio mbaya kwa kweli, yuko vizuri, hajadhurika sana kusema kwamba wamemdhuru sana, isipokuwa ni swala hilo tu ambalo tunatakiwa tukalifanyie vipimo kujua hali yake.
Kwa sasa unawaambia nini Watanzania ambao wanakufuatilia?
Kwa sasa ninachowaambia Watanzania, kwa kweli tunapaswa kupaza sauti. Jambo hili ni jambo la sisi wote. Tusiache, tusifikiri kwamba jambo hili ni la drama. Ni jambo ambalo kama halijakukuta unaweza ukadhani kwamba ni jambo ambalo ni la kawaida sana. Tunapaswa kuliweka katika hali ambayo ni ya userious kabisa, na tusichukulie mzaha mzaha. Kwa mfano, mama wa kijana huyu kwa kweli alikuwa hawezi kulala, alikuwa hawezi kula, muda wote anaumia. Mimi kabla nilienda kumwangalia, Hakuwa na amani kwa kweli. Kwa lazima tulichukulie swala hili la utekaji in a serious way, na niwaombe wa Tanzania, sisi Chadema tumetangaza maandamano tarehe 23 na yatakuwa ni maandamano ya amani ambayo yatafanyika jiji la Dar es Salaam, na viongozi wote wa Chadema kwenye mikoa yetu yote tutakuwepo pale Dar es Salaam na tutaandamana kwa amani, na hatuko tayari kuogopa mtu yeyote na kuogopa ulinzi maaskari wala namna gani. Tunachokihitaji ni kwamba maaskari watulinde, kwa sababu maandamano yako kisheria na ni haki kwa kila raia kuhakikisha kwamba anaandamana ili kusudi kupeleka ajenda kwamba watoto wetu, vijana wetu na watu wengine wote tuweze kutetea haki ya kuishi.
Bila shaka Octavian aliwaambia kwamba nitawapigia. Okay, sasa na nilikuwa nataka nizungumze na wewe pamoja na kijana wako
Sawa.
ili kwa ufupi tu angalau mniambie kwamba nataka kujua mtoto wenu aliporejea amerejea kwenye mazingira gani hasa. Yaani nyinyi mlipataje taarifa ya yeye kurejea kwake?
Hii taarifa niliipatia kwa mzee mmoja anaitwa Mzee Masai wa huko huko Chato. Ndio akawa amenipatia hiyo taarifa kwamba mtoto tuliyehangaika kumtafuta amepatikana.
Okay. Na aliwaambia amepatikana wapi?
Kituo cha polisi pale.
Naambiwa mlishaenda kwenye vituo vya polisi. Sasa mkohoji kwamba alifikaje hapo kituoni?
Sasa aliyemchukua sasa, labda kumuuliza kwamba alihoja alifikafikaje hapa, maana mimi nimepewa tu taarifa amepatikana.
Okay. Kwa sasa maana yake nyi mko wapi?
Yaani sisi tuko Nyarugusu.
Nyarugusu. Kwa hiyo mko Nyarugusu. Okay. Kwa hiyo na mtoto uko naye hapo, ni ana umri kama umri gani?
Ana miaka 25.
Ana miaka 25. Aha. Kwa hiyo yeye anakaa Chato.
Yaani Chato alienda tu kama kikazi, kiutafutaji.
Ndio. Kwa sasa hivi maana yake mko naye Nyarugusu.
Tuko naye hapa Nyarugusu.
Naweza nikaongea naye yeye.
Huyo hapa.
Halo.
Kwema bwana.
Kwema Zamida.
Pole bwana.
Shukrani.
Nataka kufahamu ulitekwa kwenye mazingira gani hasa?
Yaani mazingira niliyotekwa ilikuwa ni mida kama sikosei, ilikuwa ni saa 10 jioni. Jioni nimemaliza shughuli zangu pale za kiofisi. Kuna mtu pale nilikuwa nimempatia simu yangu mimi kuwasiliana, simu yangu ya mkononi. Kuwasiliana, kuna kijana hapo tulikuwa tunaishi naye. Nilikuwa nimempatia simu yangu kuwasiliana na mkewe. Sasa alipo kuna yale mawasiliano na mkewe, simu ikawa imeishiwa chaji pale. Kwa nimemwambia kwamba kaiweke chaji hiyo simu. Akawa ameiweka chaji, ila baada ya kama saa 10 na madakika hivi nikasema hii simu itakuwa imeshapata chaji. Ngoja nikaichukue, na mimi nilikuwa na matumizi nayo ya kuongea na watu kama ndugu nini. Nikawa nimeenda kuipata ile simu, sikufanyaje? Nikuta pale USB, kwa kuna USB pale nikakuta kichwa cha chaja tu, USB haipo. Sasa nikasema mtu gani kweli wa kuchukua simu akaongea na simu aende mpaka na USB kweli? Labda anaenda kuongelea kwenye umeme huko amechomeka chaji au halo.
Nakusikia, endelea.
Nikawa nimetoka pale ili niende nikamtafuta, kwa sababu nikasema hata kama nikutoroka hapa hawezi akawa kwa muda hawezi akawa amefika Katoro, atakuwa bado yuko stendi. Nikawa nimeenda kukutana na rafiki yangu mmoja bodaboda hivi anaitwa Kaka. Sasa nilipomuona nikasema kwa kuwa nimemuona huyu anisaidia aniazimisha pikipiki naje nikimbie mapema ili Nikajue muafaka unakuwaje. Nikamfuata yule Zaka sasa pale Muungano pale Chato. Nikaanza kumuelezea pale, lakini kwa kumuona muonekano wangu mimi alikuwa kama vile ni mtu ambaye hanisikilizi wala hanijali, yani naongea ni mtu kama vile anatanga tanga naenda hivi. Ila pembeni pale kulikuwa kuna gari aina ya Wish imepaki pale. Tunaanza kuongea hapo, akatokea mtu mmoja, yani kwa hata kumkumbuka sidhani kama kumkumbuka. Alipotokea huyo mtu kamuita huyo sasa huyo Zaka, Zaka sijui ni nini. Sasa akawa na move kunisogelea nilipokuwa. Aliponikaribia tu akanikamata na gari ile ikafunguliwa milango yote pale, nikawa nimeingizwa na kufungua kitambaa. Ilivyojiri sasa ndo siku hapo ndo nikawa ni mtu niliyopoteza kufahamu, yani nikawa sijielewi.
Kwa hiyo kwa muda wote hayo yaliyotokea baadaye ulikuwa hujielewi. Kwa siku zote hizo manake ulikuwa hujielewi yalikuwa yanatokea.
Yaani walinikamata na kunitia pingu, kunipiga pingu ya nyuma.
Kwa hiyo nachotaka kujua ni kwamba licha ya kwamba ulikuwa hauoni unafanyaje, lakini yaliyokuwa yanafanyika ulikuwa unaelewa kwamba hapa sasa hivi napitia mambo fulani au niko kwenye eneo fulani, au ulikuwa huhisi chochote manake?
Hapana, hamna sehemu tena kwa nahisi ni kila sehemu fulani ninaamini sehemu fulani. Labda nikusikia wanachoongea
Walikuwa wanaongea nini?
na mlio wa gari. Yaani maneno waliokuwa wanaongea alikuwa anaongea ni ndio mkuu tumempata. Yaani ndio vitu kama hivyo.
Walikuwa wanasema ndio mkuu tumempata.
Tunasubiri oda yako mkuu. Yaani ndio vitu vilivyokuwa navisikia mimi hivyo.
Inasemekana kwamba kuna sindano ulichoma, ulijuaje wakati unasema kuna chochote ambacho ulikuwa na hii?
Nilijua kwa sababu gani walikuja kunipima kama kuchukua sample ya damu kunichoma kama na maambukizi. Yaani kama ushakapima maambukizi ya ukimwi au kupima ugonjwa wote. Wakawa wamenichoma kwenye mkono. Waliponichoma kwenye mkono ikapita kama siku moja hivi, wakaja wakanifunga mkono, yani kama vile ili mishipa ifanyeje simame, ndo akawa ananichoma sindano, akanichoma pale sindano ya kwanza siku ya kwanza, kaja akanichoma siku ya pili, siku ya tatu, yaani ananichoma kama siku tatu hivi.
Okay. Okay, kwa sasa unaendeleaje?
Kwa sasa mimi labda kizunguzungu labda ndio kinakuwa kinanisumbua. Yaani ndio hivyo, ni hilo tu, labda kizunguzungu.
Haya bana, mimi nashukuru, pole sana.
Sawa sawa.
Asante sana.
Jambo TV inaendelea kufuatilia kwa undani jambo hilo, ambapo kwa sasa tunaendeleza jitihada za kumpata kamanda wa polisi RPC mkoa wa Geita ili kutueleza ni namna gani jeshi la polisi mkoani humo linavyofahamu kuhusiana na tukio hili lilogusa hisia za wengi ndani na nje ya mkoa wa Geita, kwa kuwa inadaiwa kuwa kabla ya kupatikana kwake awali, ndugu jamaa na marafiki walifanya jitihada mbalimbali za kupita kwenye vituo vya polisi kumuulizia, lakini walijibiwa kuwa hayupo na hajashikiliwa na polisi kama ilivyokuwa ikidhaniwa.